Sio siri tena, Wema Sepetu amewahi kukisema mara nyingi sana kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinamnyima raha kabisa ni kukosa mtoto, na anaamini kabisa kwamba siku ambayo atapata mtoto basi ile furaha ambayo anaitafuta na anaamini ndio itakuwa imekamilika. Na hivi karibuni katika mahojiano na Clouds FM kipindi cha Leo Tena, alisema kwamba kipindi kile ambapo amekuwa mnene, amenenepa, amekuwa na mwili, kilikuwa ni kipindi ambacho alikuwa anatumia dawa nyingi sana ambazo zilikuwa ni kwa ajili ya kutafuta mtoto, pata uwezo wa kushika ujauzito. Na akasema hiyo tiba ilisababisha vile vile apate tatizo kwenye kizazi, kwa hiyo akawa ameacha, na sasa hivi amemwachia tu Mungu sasa aweze kufanya miujiza yake, lakini kikweli kupata mtoto ni kitu ambacho anakitamani sana. Sasa imagine mtu wa aina hii anapopata kejeli na maneno mabaya kutoka kwa shabiki. Hiki ndicho ambacho kimetokea Ijumaa hii katika posti ya Wema Sepetu ambayo alikuwa na promote hizi ni rasta za kampuni iitwayo Angels TZ. Ameweka picha hapa akiwa amesuka vizuri kabisa na kuandika Shera Pop, Unlimited Style with Shera Pop. Attitude, knowledge and skills are the best foundation of real beauty. Hair Shera Pop, Ambassador Wema Sepetu, Hair Angels TZ.info. Kwa hiyo ni sehemu ya kazi yake kama ambassador wa hizi nywele. Comments nyingi sana, miongoni mwa walio comment hapa ni Mona Lisa, mwigizaji huyu ambaye ameandika kizuri chenyewe kinani hiki, kidogo chake nani hiki, akawa ameweka emoji za love. Alafu Wema akawa amemjibu si cha kwako wewe hapo Damona wangu, kwanza miss you, akaweka emoji tatu za love. Kuna shabiki mmoja ambaye anaitwa Yo Gabriel. Huyu ndiye ambaye ameharibu siku ya Wema Sepetu kwa sababu alichokiandika ni kikali mno. Ameandika tushamchoka kama kitovu chake hakuna asiyekijua. Akaweka neno ambalo sitalitamka hapa, lakini anamaanisha nguo ya ndani. Nguo za ndani zake tunaziona kubadilisha mawigi kila siku, mabega, mapaja tunaviona kila siku. Mwambieni atupostie mjomba yetu, sio mwili wake kila siku. Tunataka alete picha za mwanae hapa. Maneno mazito sana kutoka kwa shabiki huyu. You can imagine ni ujumbe ambao lazima utakuwa umemuumiza Wema Sepetu. Amemjibu huyu Yo Gabriel, ila wewe kwa nini umeniambia hivyo jamani, na kuweka emoji tatu za kulia. Jibu la Wema Sepetu ndilo ambalo limesababisha mashabiki wengi wajisikie vibaya sana, kwa sababu kwa kawaida tunafahamu mastaa wengine wakishambuliwa hivi na shabiki basi angemjibu kwa matusi kama yote pia, lakini waona jinsi ambavyo Wema Sepetu alivyojibu, kwa sababu ni kitu ambacho kimemfanya ashikwe ganzi na kusema kwa nini unaniambia hivi jamani. Mona Lisa amemjibu huyo shabiki kwa maneno makali, anasema tabia mbovu na ya kishetani. Hivi mnadhani mnavyotupiaga maneno sisi hatuna moyo wa kuumia? Lione kwanza sura mbaya, sijapenda tabia yako kabisa. Na sio lazima kucomment kila kitu, sometimes piga kimya tu. Umemchoka na bado upo kwenye peji yake. Maneno ya Mona Lisa, kwa sababu huyu shabiki alijibu comment ya Mona Lisa ambaye amecomment katika peji ya Wema Sepetu. Hapo chini watu wamecomment hapo, kwa mfano Jennifer, huyu anaitwa Jennifer anasema Wema Sepetu da, ila wanadamu sijui tukoje jamani. Ka pole baby, nimeumia, utafikiri nimeambiwa mimi. Huyu mwingine anamwambia ushabiki aliyemwambia maneno hayo Wema, hivi wewe jamani, kwani kaolewa kwenye familia yenu au una undugu naye? Jitathmini vizuri. Mwingine anasema yani kuna watu mna maneno ya kichawi da, maneno gani sasa hayo ya kumwambia mwenzio? Huyu hapa anampa pole Wema, anasema I'm really sorry baby, hawa ni binadamu tu wala sio Mungu. Amini Mwenyezi Mungu anakuwazia mema na ipo siku atatenda muujiza kupitia wewe. Huyu hapa anampa pole pia Wema, anampa maneno ya faraja. Mama, usiumizwe na maneno ya watu wapuuzi. Know that wanajaribu kukwambia vineno vya kukushusha moyo wako kwa ajili ya wivu tu. Wewe ni habari nyingine Wema, lazima upigwe mawe. Kwa kama kuzaa mastaa wangapi hawana watoto tena wakubwa zaidi yako.
Mbona hawafuatilii kama wewe? Please don't listen to them, we love you Wema. Shabiki huyu anaitwa Lilia Brown anasema kama umemchoka mbona unamfuatilia? Mbona si unfollow? Na kwani anakula kwako, analala kwako? Wewe wa ajabu kweli. Mungu aliyekupa wewe huyo mtoto wako unayejivunia ndio aliyemnyima yeye. Usije shangaa kesho huna huyo mtoto ukakosa cha kujivunia, mbuzi wewe. Na akileta utamsaidia kulea. Fuatilia maisha yako, achana na maisha ya watu. MB 100 zako zisikoseshe watu raha. Huyu anasema acha dharau, anamwambia huyo shabiki acha dharau, Mungu ni wetu sote. Alichopanga Mungu mwanadamu hawezi kukifuta, na ipo siku Mungu atampa zawadi mmoja. Anahisi yeye anapenda kutokuwa na mtoto, tabia chafu sana. Huyu hapa anamwambia shabiki huyu, tumia maneno ya busara kumshauri jamani, ujue mwanamke anavyoumia pale anapokosa mtoto. Pole sana Wema, ila endelea kumwomba Mungu, ipo siku atakujibu, ila umependeza sana. So comments nyingi sana za mashabiki wa Wema ambao wanamshambulia vibaya mno huyu aliyemwambia maneno haya makali Wema Sepetu. Kikweli ni maneno mabaya sana, na jibu la Wema ndilo ambalo limesababisha huzuni kubwa kutoka kwa mashabiki wake, kwa sababu amejibu kwa unyonge sana. Ni kitu ambacho kwa kweli kimemuumiza kwamba hivi kwa nini unaniambia hivyo jamani? Maneno makali sana. Na mbaya zaidi ni kwamba Wema Sepetu hajawahi kuficha kwamba hiki ni kitu ambacho kinatesa sana furaha yake, kinamnyima furaha, kwa sababu angependa sana pia naye siku moja aitwe mama. Na Wema, kwa wale ambao wanamfuatilia wanamfahamu namna ambavyo anapenda watoto. Ni mtu ambaye anapenda sana watoto, mara nyingi sana huwa anawapost na kuna wakati anasema I wish na mimi ningepata wangu na vitu kama hivyo. Lakini kwa kweli sijui, bila shaka Mwenyezi Mungu ndio mwenye jibu la kama siku moja atakuja kumtunuku pia mtoto. Kuna watu wengi ambao wamewahi kustruggle sana pia katika situation kama hii. Nakumbuka Happiness Magese pia ni kitu ambacho kilimtesa kwa miaka mingi na alilia. Kuna wakati alikuja kwenye interview alikuwa analia sana, na yeye ni kwa sababu ana ugonjwa wa endometriosis ambao unasababisha ukiwa nao unafanya ukose uwezo wa kushika mimba. Lakini Mungu alimjalia, sasa hivi ana mtoto wa kiume handsome kabisa, naye ana furaha sasa hivi. So bado kuna hope bila shaka kwa Wema Sepetu, naye siku moja pengine atakuja kupata hiyo furaha na kuwanyima sasa hawa watu wenye maneno mabaya, maneno makali kama haya ambayo yanamvunja moyo. Hebu nikuulize mwana SNS, una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho huyu shabiki kamwambia Wema Sepetu? Jibu lake Wema, ungekuwa wewe kwa mfano ungejibuje? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.